Hello, ladies and gentlemen. My name is Sarah. This is WYP. This section is called You4I1. Inamaanisha ya kwamba ndugu yetu hapa atachagula swali nne kwa hii box, mimi nazisoma, yeye anajibia. Kisha kwa mwisho nitamuuliza swali moja, sio swali ya kutoka mwa hii box, lakini nitamuuliza swali moja. Ba mbele ya kila kitu, acha tuende kumwacha aende kujitambulisha. Karibu.
Oh, jambo, naitwa kwa jina la Faraja. Ninatokea, naishi New York kwa sasa, ila nimekomalia mkambi ya Burundi Gasorwe.
Oh, wow.
Nimekomala tangu mdogo kabisa, maisha yangu yote ni pale ndipo nilipokuwa.
Wow.
Niko mshirika wa kundi la Come to Jesus na ninafurahi kabisa kuwa nanyi siku ya leo.
Amen, amen. So cha kwanza mbele tuanze, unajisikiaje like kumtumikia Mungu kipindi uko kijana?
Oh, ni kitu ambacho kiko kizuri zaidi sana, ni kitu ambacho kinafurahisha.
Yeah.
Yani kabisa wakati ninafikiria kuhusu hiyo ninasikia kwamba ni kitu ambacho kinanitoshelea zaidi sana.
Ndio.
Kishangalia vijana wengi wa kimo yangu umri mmoja, njia ambazo wako ndani na mienendo kujaribu kuitofautisha na mwenendo wa kwangu ni kitu ambacho ninashukuru zaidi sana.
Ndio. Amen. Especially hapa Marekani naona kabisa vijana wengi wanaona ya kwamba kumtumikia Mungu sio kazi ya vijana, lakini tumemsikia kijana mwenzetu anasema ya kwamba anajisikia raha.
Yeah.
Kweli ni raha kuwa ndani ya Yesu. So tutaenda kuanza.
Yeah.
Nenda, kama unaweza nisaidia hiyo.
Okay.
Yeah. So, nenda kuchagua question moja.
Kama zinapenda kukuja mbili.
Kama zinapenda kuja swali mbili kwa limoja. So, you want me to, unapenda nisoma au unasoma?
Oh, ulizo unauliza kwamba namna gani watu wameishi kwa muda mrefu wala kwa miaka mingi mu Agano la Kale. Oh, nafikiria maovu ya watu gisi siku zinazidi kuendelea na maovu yanazidi kuongezeka katika watu. Na katika maovu, zambi, kama vile gisi Biblia inatuambia, zambi ndio inaleta mauti.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Yeah, zambi ni mauti kabisa. Na wakati zambi zinazidi kuongezeka zaidi, zambi zinazidi kuongezeka, miaka ya mwanadamu inazidi kupunguka, inazidi kupunguka. Kwa sababu ya maovu ya watu.
Wow.
Sijaribu kusema kwamba muagano la kale hapakukuwa zambi, zambi zilikuwa na muagano la kale, lakini kizazi cha leo imezidi zaidi sana.
Dhambi zimezidi.
Ile shauku ya kumtafuta Mungu na ile majuto ya zambi imepotea katika watu, na hiyo inaweza kuwa sababu ya kusema watu, maisha ya mwanadamu kwa sasa inakuwa mafupi zaidi kuliko siku za zamani.
Yes. Wow. Na kama kuliko zamani. Na wewe kwa muonekano wako unaona kwa sasa ni age ngapi yenyewe unaona watu wanakufa sana, like kuanzia kuishia miaka ngapi yenyewe unaona watu wanakufa sana?
Kwa saa hii nafikiria kwamba kufikisha miaka sa vile 75, 75 ni vigumu kwa saa hii. Nafikiria labda inaweza kuwa ndio limits, ndio kuna wachache ambao wanazidisha hiyo miaka, lakini ni kama vile inakuwa njo miaka ya zaidi ya mwanadamu kwa sasa.
Wenye wanazidisha. Yeah. Ah, dhambi ni mbaya ndugu. Make sure ukuwe mtakatifu. So, wow, that was good. Tuende kwa swali ya pili.
Ndio, ndio.
Uko tayari?
Ila ni kama ni miss.
Ina continue.
Okay. In Genesis, Adam and Eve leave the garden and cities are already there and other people. Please explain. Unaweza nielezea zaidi kuhusu ulizo?
Oh. So this question said in Genesis, Adam and Eve leave the garden and cities are already there and other people. Please explain. Inasema ya kwamba kwa kitabu cha Genesis, Adamu na Eve walitoka ndani ya shamba ya Eden na watu walikuwa walishakuwa emo. Unaweza ukaexplique?
Okay.
Tunaweza jaribu kutafuta ingine ulizo.
Kutafuta ingine swali.
Ndio.
This is kind of confusing.
Ndio.
So. There you go.
Okay.
Yaani inaonekana kama wewe leo ni kupick maswali za Bible tu.
Okay. What is your favorite? Ulizo unauliza kwamba favorite miracle ambayo Yesu ameperform. Nafikiria miujiza ya uponyaji.
Wow.
Tuko na wagonjwa katika familia, marafiki, mambo saa vile hayo. Na magonjwa ni kitu kibaya zaidi sana, ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anafurahia.
That's right.
So wakati nafikiria kuhusu miujiza ya kuponya wagonjwa na kufufua wafu, ni kitu ambacho kinakuwa kinanifurahisha na ni kitu ambacho kinakuwa kina nishangaza zaidi sana.
Kinakuwa kinakufurahisha.
Ukiangalia wanadamu wenye like, wa scientist wanajaribu yao nguvu yao yote kabisa kwa sababu ya kuponya magonjwa,
Kwa sababu ya kuponya.
madawa tofauti, na ni vitu ambavyo viko vigumu, vina kutesher like pesa nyingi kwa kushughulikiwa namna hivyo, lakini Yesu yeye anafanya kwa bure, kwa bure kabisa.
Lakini Yesu kwa bure, no money. Yesu hahitaji pesa.
Leo ukishagonjwa hapa hivi, unahitajika labda kuongezewa pumuzi, itakuwa pesa mingi zaidi sana, lakini Yesu yeye anafanya kwa bure.
That's right. Yesu anafanya, wow.
So nikishafikiria kuhusu kuponya wagonjwa ni kitu ambacho kinakuwa nanifurahisha zaidi sana, na mara mingi nakuwa na shukuru zaidi sana kuhusu hiyo.
Kinakufurahisha kwa uponyaji wapo.
Kitu zaidi ambacho napenda kuhusu miujiza ambayo Yesu amefanya, amesema kwamba tutafanya na zaidi ya yale ambayo amefanya.
Ndio.
So nikishafikiria kuhusu hata hiyo, najua kwamba na sisi tuna ile uwezo, tumepewa ile mamlaka, na sisi tunaweza ikemea hiyo magonjwa na inaondoka.
Usio. Mungu ametupatia hiyo power. Wow.
So ni kitu ambacho kinakuwa kinanifurahisha zaidi sana.
Wow.
Ndio.
Sina comments because hiyo ni isha ji explain hiyo peke.
Ndio.
Wow, leo ni siku yako ya kuchoose tu there is all kind of questions in this box.
Okay.
Lakini sijui kwa nini uko tunapick za Bible.
Acha tujaribu labda hii ya kufuata itakuwa tofauti.
I hope.
Do you think the crowd celebrated
Nikwambia leo ni maswali za Bible tu ndo zinakubana.
Okay. So hii inauliza kwamba nini ambacho nafikiria au kwa sababu mkutano imeshangilia wakati Yesu ameingia Yerusalemu. Kama vile nasaulika historia kidogo, lakini nakumbuka kuhusu kuingia kwa Yesu Yerusalemu, ambapo watu walimkaribisha kutia vikombe vyao, ila sijui sababu.
Yeah.
Kama tunaweza jaribu ku
Well, tunaweza tukachange question.
ndio.
Tunaweza tukachange question.
If society collapse, what's one person, real or fiction, you want team up to survive? Okay. If society collapse ni kama vile kubomoka, and society ni community.
Kitu kinabomoka. Yeah. Society ni kama vile community. Yeah.
Okay, nani wewe unaweza penda kuteam up? This could be anyone. Nafikiria tuseme naweza tegemea mahali popote pale wakati tatizo inatokea wala kitu kia ghafla kinatokea, mtu anakuwa anawaza mara mingi, lakini najua kwamba tegemezi ambayo tunapaswa tutie mbele siku zote ni Yesu Kristo.
Amen. That was my thinking.
Yeah, Yesu Kristo kabisa. Yeah, yeye anasema kwamba tumuite kila wakati yoyote ile, tulikimbilie jina lake. Jina la Yesu ni ngome. Yesu yeye ndiye msaada wetu wakati wa matatizo.
Yes.
So wakati kitu kibaya chochote kile ambacho kinatokea, mara mingi mi nakuwa nafikiria ni kuhusu Yesu Kristo.
Wow. Amen.
Cho kitu ambacho nakuwa nawaza zaidi sana, kwa sababu najua kwa mwanadamu ninaweza pata msaada wowote ule, lakini si kama vile msaada ambao ninaweza pata kwa Yesu.
Sio kama vile msaada unaweza. Na mwanadamu, mie kwangu nafikiria mwanadamu kweli anaweza kukusaidia kisi unasema, Lakini mwisho ya mwanadamu ni kupoteta.
Ndiyo. Yeah.
Anaweza kukusaidia leo, kesho ukimkosea atasahau.
Yale yote.
Aiza wewe unaweza kumsaidia, kitu kitokea unasahau yote iliyotokea. So hivyo ninasema ni right kabisa, msaada wetu tuko kwa Mungu, kwa sababu tukitegemea hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza tegemea mwanadamu mwenyewe. Na maandiko yote pia inasema kwamba alaaniwe mtu anayemtegemea mwanadamu.
Mtu
That's totally right.
Yeah, na mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu Yeah.
Mtu ni mtu tu.
Mwanadamu anaweza kuchoka, na mwaile kuchoka mtu anaweza act mwaile kuchoka, Mambo sa vile hayo.
Mwale kuchoka.
So ndio maana ni vizuri tu kumtegemea Mungu. Mungu yeye hawezi fanya mistake.
Ndio.
Mungu mahali ambapo akili yake mahali ambapo akili ya mwanadamu inaishia, ni hapo ndipo akili ya Mungu inaanzia.
Ndio ya Mungu inaanza. Yes.
Ukishasoma Biblia inatuambia kwamba tuishi, tutafute kwa bidii kuishi na mtu yote kwa amani.
Amen. Yes.
Kwa sababu Mungu anajua kwamba mwanadamu na mwanadamu kuishi ni vigumu.
Mai na moto, mai na essence, moto na essence.
Ndio maana anatuambia tutafute kabisa kwa bidii kuishi na mwanadamu kwa amani.
Tafute kabisa. Yes.
Jua anajua kwamba ni vigumu.
Ilikuwa ni swali ya ngapi?
Hii ni ya tatu.
Ya tatu. Okay, si ukamata hata swali lingine.
Niko na wakati mmoja.
Why? Kwa nini swali zile tu ku Bible? Oh my God. I hope maraba hii tu utachagua hata swali lingine ya tofauti.
Natafuta ifanye swali tofauti labda. What is the secret to success for relationship any kind? Oh, so cha kwanza, oh, ulizo unauliza kwamba what is the secret to successful relationship? Cha kwanza ni kujua mtu ambaye mahusiano yoyote ile, kama vile gisi Biblia inasema kwamba nuru na giza haviwezi kushirikiana.
Yes.
Kusema kwamba ukuwe na mahusiano ambayo yatakuwa iko success ni kujaribu kujua mtu ambaye ako na nia moya pamoja na wewe. Si vizuri kushirikiana na watu ambao wako na nia tofauti pamoja na sisi. Ukishajua kwamba huyu ni mtu ambaye anampenda Mungu na mimi ninampenda Mungu, itakuwa rahisi zaidi sana. Wakati sisi wote tunaamini, tunajua ile kweli, na kama vile gisi tulikuwa tuzungumzia tena kuishi na mwanadamu, lakini sie ambao tunamjua Kristo, kunakuwa ile nuru, kunakuwa kile kitu ambacho kinatutengeneza na kutufanya kabisa ile amani iwe na ile kuendelea.
Yes. Lakini mimi kuna swala hapo kwenye nasema.
Ndiyo,
Unajua kuko wengine wanakuwa kama naweza sema ma pretenders.
ndiyo,
Anaweza ka pretend ya kwamba anampenda Mungu kule na kuonesha.
ndiyo,
Kwa sababu niko na story moja, kulikuwa kaka, niko sababu ya relationship ya mapenzi.
ndiyo,
Kulikuwa kaka mmoja mwenyewe alikuwa anampenda fille. Ule kaka akasema nitafanya aje? Yule fille alikuwa kabisa ni Mkristo.
ndiyo,
Akasema nitafanya aje? Ule kaka kaingia mkanisa, akabatizwa. Akakuwa kabisa Mkristo wa kweli. Lakini kipindi sasa aliingia mnyumba, akarudia tena kwa mambo yake. Sasa we, how are you gonna know? Ayo utajua mtu ambaye kweli iko na relation ya kweli na Mungu. Unajua mtu mwenyewe akikuya na lengo, anapenda kabisa ile lengo yake ende kumustari jinsi yale. Yaani anakiaka shakia na plan, anajua kabisa hapa muombaji anakuwa hivi, mtu akuomba anakuwa hivi, nikitaka yani anajua kabisa siri zako kwanza wewe binyo unatakaka.
ndiyo.
Ndio anapenda afanye vile binyo unatakaka juu ufanye nini? Ukue compliqué. Sasa wewe utajua je wa kweli na mwenye haikuwa kweli.
Cha kwanza kitu ambacho kuna mahali ambapo niliwahi kusoma Biblia ambapo inazungumzia kitu saa vile hikyo, usiendi na mtu ambaye ni mpagani na kuwa na ile tegemezi ya kusema kwamba labda utamgeuza ule mtu naye kukua kama vile wewe jinsi ulivyo.
Kama vile wewe, yes.
Kuna wakati haiwezi kuwa namna hiyo. Na hapo hapo tena inazungumzia kwamba kama umeshakuwa na mtu ambaye ni mpagani, haina haja ya kuondoka, ni kuacha iwe hivyo hivyo.
Kubakia naye. Yes.
So hapo hivi inazungumzia ni wakati ambapo labda mmeshaoana tayari.
Oh.
Lakini kusema namna gani unaweza kumjua mtu, kama vile gisi Biblia inazungumza kwamba tutawajua kwa matendo yao. Na kiukweli ni vigumu kumjua kabisa mtu ambaye ni mwamini na mtu ambaye sio mwamini.
Ni kweli.
Yesu mwenyewe amesema kwamba tuache magugu na ngano vyote vishiriki kwa pamoja, kwa sababu ukishajaribu ngose utoe ile magugu, labda utatoa na ngano pia.
Ngano. Sasa unatoa vitu viwili kwa pamoja.
Unasikia? Yeah. So nafikiria zaidi sana kuingia sa vile mahusiano ya mapenzi ni mtu kwanza kujiombea peke yake, unajiombea na kukabidhi kila kitu, kila kitu kyote ambacho tunapasha tufanye, tunapasha tumshirikishe Mungu. Haijalishi ni kitu kidogo namna gani, tumshirikishe Mungu, tukabidhi kila kitu kyote kwa Mungu.
Mshirikishe Mungu. Wait, nisukate kalimi.
Ndio,
Ni mfano tu, ni example tu mimi nasema. Hivi kwa mfano unamshirikisha Mungu, si ndio vile? Juu Mungu ndo mwenyewe anakuwa anatujua. Na mtu yeye peke anakuwa anajijua.
ndio,
Kwa mfano ni mfano najiletea mie, ndaweza kuwa nasema okay, labda mie napenda ningekuwa fille, labda mie napenda bwana mrefu, bwana mwenyewe kuna muscles, bwana mwenyewe ko hivi.
ndio,
Kisha mi naomba Mungu. Mimi kwanza nishakuwa na mawazo yangu yenyewe mi nataka.
ndio.
Juu kila mtu kweli ni kawaida kwa mwanadamu.
Yeah.
Kisha mi naomba Mungu. Mungu ananiangalia nikimpatia huyo mtu, huyo mtu hatakuwa sawa. Chunga mimi nimpatie.
Mm-hmm.
Mungu ananipatia mwanaume mwenyewe kwa wheelchair, mwenye anikala mwenyewe kwa mlemavu. Wewe kwa ile kaunaweza kufanya je? Juu kweli unasema unamuomba Mungu lakini na wewe uko na my expectations zako, sasa mimi nataka wa hivi. Kisha Mungu anakupatia tofauti na ule mwenyewe ulikuwa unataka.
Yeah. Kitu cha maana zaidi sana kwa mwanadamu kutambua ni kwamba Mungu hatuwazii mawazo mabaya. Kila kitu kyote ambacho Mungu anapanga kwa ajili yetu ni kitu kizuri.
Amen.
Yeye hawezi fanya mistake yoyote ile.
That's right.
Akishakupatia mtu anajua kabisa huyu mtu wewe ndio unamstahili. Na sasa ikishatoka kwa Mungu kabisa, unajua kwamba imetoka kwa Mungu, usiwe na mashaka hata yoyote ile, kwa sababu Biblia ndio inatuambia waseme moyo wako ikisha sita sita haitapendezwa na yeye. So Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Mazuri.
Mungu hawezi kaa chini na kuanza kutupangia mabaya. No. So yeah, wakati Mungu anapanga anasema kabisa huyu ndio nitakupatia, usiwe na mashaka yoyote ile.
Mungu atakuwa anakuwa anamjaribu mtu.
Mungu yeye anajua. Na Mungu amjaribu.
Mungu amjaribu.
Na wakati Mungu anaruhusu kitu chochote kile, anakuwa anakiruhusu kile kitu kwa sababu anajua wewe utaweza kushinda kile kitu.
That's actually right, yeah.
So haina haja ya kumpinga Mungu, haina haja kabisa. Ukampinga Mungu, mwisho itakuwa ni wakati wa kujuta tu.
Mwisho.
So najua Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Wakati Mungu anakuchagulia, kwanza ni vizuri ingekuwa kama
Sasa mtu atajuaje kama Mungu anamchagulia? How are you gonna know kama Mungu ndiye mwenye amekuchagulia? Juu mrelation mwanaume unaendaga mimi najua sio kila mtu ndiye anapata ile neema ya kusema sema nimeomba Mungu na Mungu ananiambia uende kwa mama fulani iko na fille ni fille fulani.
ndio.
Sio ba mingi wanapata ile neema. Na garçon unaonaga fille unamfurahia juu uanze kuongea naye.
Ndio.
Sasa utajuaje kama ni Mungu ndio mwenye amekuchagulia wewe?
Nafikiria ndio inaweza kuwa vigumu kabisa kujua, kwa sababu ni vigumu kusema kabisa Mungu akuye na kuanza kuelezea wala sio kila mtu anapata hiyo neema. Na mara mingi hakuna ile uwazi kusema ambapo tunaweza tambua kabisa ni huyu ndiye Mungu ambaye amenichagulia.
Yes.
Lakini kuna mambo mengine wakati tunamshirikisha Mungu tunajiombea na kupeleka process polepole. Sasa vitu sasa vile vya mapenzi sio vitu vya kusema leo na vingi juu
Miezi mbili tuna mariage.
wakati unakuwa na mtu zaidi na zaidi unaenda unamjua.
Yes.
Kila mtu ako na udhaifu wake, mwanadamu ako na udhaifu, unaona. Lakini kama ni udhaifu kabisa yenyewe haitakuangamiza wala kukutoa mbali na Mungu.
Yes.
Na unajua kwamba juu shabaha kubwa, mie najua niko kijana sijaingia katika ndoa, lakini najua kwamba shabaha kubwa katika ndoa wala kitu ambacho mimi naona kwamba ni cha maana katika ndoa ni ile kudumu na pakuwe amani.
Yes. That's right.
Juu ukishaangalia sasa vile society ambayo tunaishi ndani hapa hivi Marekani, ni nchi ambayo ni ya matengano kabisa.
Yes.
Mariage hapa hivi inakuwa sasa vile business.
Kwa sababu vile business fulani.
Fashion.
Lakini ukishajua kabisa kwamba hii itadumu, sisi wote tunampenda Mungu, wala kila mtu ako na shauku na ako na nia nzuri kwa mwingine, ni kumkabidhi tu Mungu.
Wow.
Mungu mwenyewe aongoze.
Wow.
Ndio.
Swali ya mzuri sana. I mean, jibu ya mzuri sana.
Asante.
Ni jibu kabisa mimi najua imeingia mu masikio ya kijana mwenye yuko naangalia. Kama hautaki divorce, hautaki, jibu nakwambia ndoa ni limoja mu maisha na ndoa iheshimiwe na watu wote.
Yeah. Kabisa.
Kinachofungwa duniani kinafungwa na mbinguni. Kwa hiyo uangalie mtu wa kuongea naye na umujulishe Mungu mbele ya kila kitu. Tumemsikia kijana mwenzetu gisi ametoa shauri.
Yeah.
Ningekuuliza swali ya mwisho, lakini acha tumalizie hapo kwa sababu tumeshauliza maswali mengi sana.
No, unaweza uliza kabisa. Unaweza uliza.
Swali nitaka kuuliza nimepitisha mkichwa, lakini chunga niulize tu ya rahisi.
Ndio. Ndio.
Wewe kama vile kijana unaweza ukamwambia kijana ambaye kuna tuangalia, unaweza ukamwambia nini kwa sababu na afike kwa hii level yenye kuwekwa, afike kwa hii juu. Unaangaliaga mtu unasema kweli huyu mtu anafanana ni mtumishi wa Mungu, hata kama haombi, hata kama umuone kwa mkanisa, lakini ukimwangalia mtu unasema ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Na kweli mtu akikuangalia tu anasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kijana ambaye uko natazama, wewe unaweza kumwambia nini kwa sababu naye apate mtizamo sawa huyu wako?
Yeah. Kitu kia maana zaidi sana kujua ni kwamba kitu ambacho mimi naweza mshauria kijana mwenzangu ni kwamba ni kumtafuta Mungu ingali mapema. Kama vile gisi Biblia inatuambia tumtafute Mungu wakati kungali jua, kwa sababu giza inakuja mahali ambapo hataonekana tena.
Tutaona, yes.
So nafikiria kwamba katika ujana kama vile yote ambayo tunayatenda katika ulimwengu yote yatalipa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba nitasubiri wakati ninazeeka, wala wakati nitakuwa katika kitanda cha mahututi ndipo nitatubu, wala kumrudilia Mungu.
Sasa kipindi nikipata pesa
Lakini hii ndio wakati wa kumrudilia Mungu, wala ndio wakati wa kumfata Mungu.
Yes. Amen.
Kama vile gisi Biblia inatuambia kwamba eti atakuja kama vile mwizi.
Yes.
Tunaweza itegemea kesho, lakini hatujui namna gisi mawingu kesho itafanana.
That's right.
Kitu kinaweza badilika na Yesu anakuja, wala kama Yesu hakuji, mauti inaweza kuwa.
Kifo. Yes.
Tuko naona vijana wengi wakubwa, wadogo wanaenda, wanaacha kabisa hii ulimwengu. So ni vizuri kabisa mtu kuifikiria maisha yake na kufanya hesabu ya moyo wake, usije ukabaki nyuma. Kabisa ndio uzuri wa dunia, unasikia kwamba una enjoy, lakini kabisa jehanamu tufanye ndio Biblia inatuambia tufurahie ujana wetu, lakini tusisaulike kwamba kila kitu ambacho tunachokifanya kinahesabiwa, tutalipwa sawasawa na kile kitu ambacho tunachokifanya.
Iko raha. Utalipa.
Jehanamu iko na itakuwa ni milele, ni mateso ya milele, ni maumivu ambayo kabisa mwanadamu hayawahi kupata.
Yes.
So ni vizuri kumtafuta Mungu kwa sababu ya kuikimbia ile mauti, ile kuangamia kwa ulimwengu ambayo iko mbele.
Wow.
Ni vizuri kabisa kumtafuta Mungu wakati ambapo ni huu ambao unapatikana.
Angali anapatikana. Yes.
Na ni vizuri zaidi sana kwa maisha ya mtu kusha angalia. Kuna mambo mengine ambapo hata tuseme hiyo yote haitakuwa faida. Kuna mambo mengine ambayo unaangalia vijana wengi wanaharibika, wanaingia mambo sa vile ya droge na mambo mengine ya kufanana na hivyo, ukahaba, mambo sa vile hayo.
Yes. Madroge.
Ni mambo ambayo yanatia huzuni zaidi sana wakati tunapoyaona.
Yes.
Na mtu ambaye ako kabisa normal mkichwa anapasha kuwe na huzuni kuona mambo sa vile hayo.
Mambo kama hayo.
So ni vizuri kurudia, tuwe mfano kwa wengine, kwa watoto ambao wako chini yetu, wale ambao wanaotufata, mambo sa vile hayo. So ni vizuri kabisa kumtafuta Mungu.
Hallelujah.
Sidhani kwamba kuna mtu ambaye anaweza kujutia kabisa kumfuata Mungu. Hakuna ambaye aliyemkimbilia akajuta.
Hakuna.
Hakuna ambaye aligeuka katoka katika dhambi na kumfuata Mungu akasema kwa sasa niliweza kuya huku kwa nini?
Aka.
Sasa ninaenda fanya nini?
Yeah. So ni vizuri kuja kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo gisi mwimbaji anaimba eti njoo kwa Yesu. Ukuje namna gisi ulivyo, yeye anaitika kila mtu, anampokea kila mtu, na yeye atakuweka wazi.
Oh my God.
Zambi ni mzigo, zambi inachosha, lakini kabisa wakati unapokuja kwa Yesu, yeye anakupumzisha.
That's right.
Yeye anakupumzisha, anatoa ile mizigo yote na unakuwa huru tena.
Wow. Kijana ambaye unayetutazama, umesikia shauri kutoka kwa kijana mwenzetu. Mauti iko, jehanamu iko. Usisubirie aseme nichunge Yesu akuje. Hapana, ukifa na ndo mwisho wako hapo, na kulala na kulamu. Unaweza lala leo, kesho unalamuka unakufa. Unaweza ukatoka nje unakufa. Kwa hiyo jitayarishe, mtumikie Mungu bado ungali kijana. This is WYP. This section is called You 4 I 1. You are more than welcome. I'm waiting for your comments. Bye.